Maji kutokea maeneo ya Kijiwe Ng'ombe hapa tuko na James Mhagama. Bwana, mambo vipi?
Salama salama, habari yako bwana?
Kama sijakosea kulitaja jina lenyewe.
Ndio lenyewe, James Mhagama.
Ah.
Ndio.
Bwana, ligi imeisha, mambo kila kitu cha msimu uliopita kimeisha. Tunaanza msimu mpya, lakini msimu unaenda kuanza kwa haraka sana kama ilivyokuwa sio kawaida. Maana tulizoea mwishoni mwa mwezi wa nane wa tisa hivi ligi ndio waga inaanza, lakini season hii ligi inaanza mapema sana, yani mwezi wa nane tena mapema.
Mwezi wa nane, Tarehe 12 kuna ngao ya hisani. Ndio, Community Shield.
Tuanzie hapo hapo.
Ndio.
Kwenye msimu huu wa 26 27 ni wazi sasa kutakuwa na kisaidizi cha marefalii pindi matukio tata yanapotokea, lakini kisaidizi hiko kitakuwa na nafasi nne tu kwa makocha kuomba uangalizi.
Sawa.
Kwanza wanasimba, mmelipokeaje hili?
Tumelipokea vizuri, na unapolipokea vizuri maana yake kuna namna ya kupokea kwamba hii assistant video referee ambayo inawekwa ni kwa ajili ya timu zote, sio Simba peke yake au Yanga peke yake. Haya makosa ya kibinadamu yataweza sio kwamba yakapungua, pakaongezeka magoli yakapungua zaidi, kwa sababu goli nyingi zinaonekana zina asili labda ya offside, goli nyingi zina utata utata. Sasa wakirudi kwenye VAR kuna kitu ambacho kinaweza kikaonekana aidha kwa Simba, kwa Coast, kwa Yanga na klabu yoyote ile.
Sisi tutakuwa na after review, maana yake tofauti na ile VAR ambayo inatumika kule.
Ndio.
Ni wazi sasa tuseme kwamba moja kwa moja tunaenda kwenye digital zaidi kuondoka kule, lakini hii digital ambayo tunaielekea sisi, hata ukiangalia kule kombe la dunia linalochezeka kule, hiyo hiyo digital inaendelea kulalamikiwa tu, ni makosa ya kibinadamu yanaonekana yako zaidi.
Ndio. VAR kama VAR, na wao wale wanaoangalia kwenye VAR ile nao ni wanadamu kama sisi. Wanadamu tumeumbiwa makosa, na kila mwanadamu ana cha kwake anachokifikiria na kukipenda. Kwa hiyo inawezekana hata aliyeko kwenye VAR naye akawa na upenzi na jambo fulani. Kwa hiyo utakuta mambo yanaweza yakawa hivyo. Angalia kama lile goli ambalo Misri wanafunga wanalalamikia kwamba ni tatizo, lakini limeangaliwa kwenye VAR, lakini imeonekana sio goli,
na la kwao likaonekana
la kwao likaonekana goli. Tunaona eh? Kwa hiyo hata hii VAR tuipokee katika mapokeo, tupunguze miemko, la sivyo tutaivunja. Tuipunguze miemko. Mimi ninapotoa mawazo yangu, tuwe wana michezo, tukubali mapokeo ya hii VAR kwamba aidha yatatuumiza wana Simba au yatawaumiza Yanga au yatamuumiza Coast, ili tulikubali.
Majirani zenu wameshusha kocha baada ya mafukuza fukuza, wameenda kuchukua kocha gari barani Afrika, ni miongoni mwa makocha gari, lakini watu wengi wameshangaa, ni ghafla sana yule kocha kuja Tanzania, ni kwa sababu kwa quality yake na ule ubora wake yeye kama yeye na sehemu alizopita wamemchukua, lakini Manqoba
Manqoba ni mzuru kutoka ni mzuru kutoka Afrika Kusini, na sio kwamba sio kocha mkubwa sana wa kutisha, kwa sababu yule ni mwalimu ambaye amewahi kupandisha klabu na amefanya vizuri na klabu yake imekuwa katika nafasi nzuri.
jina lake gumu kidogo,
Na sasa tutafikiria, je, falsafa ya Yanga inaweza ikamuingiza yule mwalimu wa mpira akaingia kwenye falsafa? Hilo nalo ni la pili. Falsafa ya mwalimu inaweza ikaingia kwa wachezaji? Hilo ni la tatu. Kwa hiyo ni kuangalia falsafa tu. Je, mwalimu aliyeingia anaingia na falsafa moja kwa moja na wachezaji wanakriki kukubaliana na falsafa yake? Kwa hiyo hawa walimu, angalia kwa mfano Simba Sports Club ni watu wa total football, sexy football. Simba Sports Club anacheza mpira wa kufurahisha, mpira wa pasi fupi. Yanga anacheza direct football. Sasa sijui kama mwalimu anakubaliana na mfumo wa direct football. Ndio hivyo, Yanga anataka kwenda spidi kwa kasi akafunge. Simba anataka pasi fupi fupi, na ndio maana ukiangalia Clatous Chota Chama.
Hawezi kuclick katika mpira wa Yanga kwa sababu falsafa ya Young Africans ilikuwa haiendani na mpira anaocheza Clatous Chota Chama. Pasi fupi fupi zinamfanya Chama aweze kuzunguka pale na kuwa na utawala wake. Kwa hiyo utawala wa Chama ulikuja kurudi baada ya kurudi kwenye utamaduni ambao Chama anaufahamu. Ndio.
Lakini ukiangalia sasa kama tumekuwa na wimbi kubwa sasa la moja kwa moja tukiangalia kusini mwa jangwa la Sahara baada ya kuvuka mipaka ya bara la Afrika. Sasa hivi tunashuhudia makocha wengi ambao wanafundisha kwenye vilabu vyetu wanatokea ndani ya hapa hapa Afrika.
Tumeona kwamba walimu wengi walikuwa wanatoka nje wanakuja, alafu wakati fulani tunapata hasara kubwa sana nao walimu. Sasa sisi ni Waafrika, we are Africans, tuna tamaduni zetu, culture and custom za kwetu sisi Waafrika. Kwa hiyo hawa Waafrika Kusini sio kwamba tunapishana customer zetu na culture za kwetu.